Let's move on. Residents of Embu and some arid parts of Tharaka Nithi County have called on the government to make early plans to manage drought that is expected to hit the two counties between the month of January and March next year. This is after short rains disappeared, resulting in non-productive crops. Hardy foods such as maize, green gram, soya beans, millet and sorghum are the most commonly grown crops by the two counties. But due to the prolonged heat, most of the crops have dried up before maturity. Former Embu County Governor Dorothy Nditi says that the most affected groups in the two counties include children, the elderly and animals.
Araruta wira utikuthii nundu wa kii?
Na matumaini kubwa tutavuna hii season kwa sababu mvua ilianza mzuri sana, kanyesha mvua mzuri but ikaenda mahali katikati kakatika.
Watu wengi hawajui kubalance ile chakula inavyostahili. Kwa hivyo the stunting rate ya Embu, unless this year ibadilike, tuliona last time the stunting rate ilikuwa kama 40%, hiyo ni iko juu sana.
Tuko na watoto kwa shule. Ni vyema serikali ikipanga mipango ya chakula kwa mashule. Hii area ni area kavu, kuwe na hiyo feeding program at every primary school.
Kama tungekuwa tunafanya damming, proper damming, real dams that are sustainable, tunaweza kuwa tunasaidia mwananchi wa Mbeere kwa mambo ya ukulima na hata kwa ufugaji.
Well, we apologize for that. And Dorothy Nditi is not the former governor for Embu County.